Ikiwa blue maana yake ni no, ikiwa orange maana yake ni yes. Kwa ukiangalia hapa ambayo ni waliosema yes walikuwa ni 9 na waliosema yes ambao walikuwa wanataka service ilikuwa ni 9 katika zile oda 16 tulizofanya, ambao waliosema no ni 7 ambao sasa na asilimia 44. Kwenye hela ambayo imeingia kwa service peke yake ni 155,000. Kwa service peke yake kwa maana gani? Ukija hapa kwenye ile sales table kuna hii column hii hapa, hii column hii ya service price. Kwa hapo ambapo yani tuseme column hii na column hii, maana waliosema yes ni hawa hapa kuanzia hapa chini. Maana ukichukua hizi hela zote ukizijumlisha hizi zote hizi za hapo ukijumlisha, ndio unakuja unapata hii 155,000. Kwa utajua tu kumbe service peke yake imekuingizia, ukiachana na kuuza bidhaa, hela tu ile ya service imekuingizia 155,000. Alafu tutakuja hapa kwenye hii energy mode, nayo ni muhimu kujua ni kuna kwa mfano kuna bajaji zile zinazotumia gesi, kuna siku hizi kuna pikipiki zile zinatumia umeme, kwa utakuwa unajua spare part gani umeuza kwenye aina gani ya pikipiki, labda kwenye pikipiki za umeme au pikipiki za petroli au za CNG gas kama ni bajaji na zingine zote itakuonyesha hapa. Sehemu ya mwisho ni hapa kwenye hizi report. Graph hizo unazoziona hapa na taarifa zote unazoziona hapa ndio hizi ziko exact na zilizokuwa kwenye dashboard. Ila hapa kwenye report sasa ndio tuta download sasa business report yetu. Kama umewahi kusikia business report. Ukiangalia kwenye page yetu ya Instagram kuna video zingine nilishaonyesha za biashara zingine jinsi tunapochambua ile report, tunaiweka kwenye PDF mpaka tunaichambua mpaka tunaweka kwenye file. Kwa hiyo kusave hii report utafanya hivi. Utakuja hapa kwenye file, utakuja kwanza kwenye hii page, hakikisha upo kwenye hii page ambayo ina report. Utakuja kwenye file, alafu utakuja kwenye hii sehemu imeandikwa save as. Nitachagua labda kwa mfano hapa nitaiweka kwenye hili faili hapa, nitachagua faili, alafu kwenye save as type hapa kwenye type, I mean hapa simeandika Excel workbook, kwenye save as type nitakuja hapa nitachagua PDF. Unaona hapo utaweka PDF. Kisha save PDF hivyo, ukishachagua PDF nitakuja hapa nitaweka save, nita save hapa. Utaona hapo inajisave as a PDF. So na publishing inajisave hapo tayari imeshajisave. Kwa nikija hapa kwenye faili langu hili nitaikuta ile PDF yangu ndio save hapa. Kwa hiyo hapa nitaifungua kama hivi. Nikishaifungua nakuta report yangu ile PDF file yangu nilioisave imeshafunguka. Hii hapa ambapo ina jumla ya page, ukiangalia hapa inakuonyesha ina page 20. Kwa hiyo utaona hapa kuna sehemu hapa juu utajaza business name yako kuanzia tarehe gani mpaka tarehe gani. Tarehe hapo utazipata kwenye ile faili la Excel. Ukija hapo tu kwenye sales table. Mara nyingi hii nawashauri watu watumie kwa mwezi. Kila mwezi hakikisha unafungua faili jipya unajaza taarifa zako. Kwa hiyo kwa mfano hapo itakuwa ni kuanzia tarehe 1, itakuwa kuanzia tarehe 1 mwezi wa 4 mpaka tarehe 30 mwezi wa 4. Utakuja hapa, hii ni page number 1, hapa chini kuna page number, KPI performance indicator. Hizi ndo zile key indicators za biashara yako inaendaje. Number of sales ilikuwa ni, kama unakumbuka hapa zilikuwa ni ngapi? Zilikuwa ndo zile 16 kama kwenye dashboard. Jumla ya total sales ilikuwa ni hiyo. Total purchase ni hizo hapo, total expense utapata hapo taarifa. Hapo sasa utaandika comment kwamba je, hii biashara ina kwa maana yake hapo utaandika comment ya kitu unachokiona hapa, labda ni mauzo yameongezeka au yamepungua, utajaza hapo. Kwenye stock tracking, unakumbuka ile stock tracker yetu ndio hii hapa inatokea hapa na taarifa zake zote. Kule mwisho taarifa tulizoweka za mwisho unazikumbuka za rim na footrest, rim 5 4, na zenyewe zinatokea kwenye PDF vizuri, zimeshajipanga automatically.
Hapo kuna sehemu ya kuandika observation, what do you observe? Labda nime observe hapa hii imeuzika sana, hii haijauzika sana. Kwa hiyo utakuwa unajua product gani imetoka, ipi haitoki, ipi uagize next time, ipi uachane nayo. Then baada ya hapo utakuja kwenye, kwa hiyo hii ni stock tracker inaendelea, itaendelea huku chini kutokana na bidhaa. Kwa hata kama una bidhaa nyingi kwenye biashara ya pikipiki, najua tunakuwa tuna spare part karibia 90, bidhaa 90, tuna bidhaa zinafika karibia 100. Kwa hiyo zote wewe jaza, zote zitakuja zitatokea huku, zitajipanga vizuri, space ipo ya kutosha. Ile graph ya kwanza top 10 sold product utaziona hapa, na kwenye utaandika observation na insight hivyo hivyo, graph inayofuata hivyo hivyo za top 10 sold product. Graph zote tulizokuwa tunaangalia ndo hizi. Sema tu hapa zimekuongezea sehemu ya kuweka comment zako unapokuwa sasa ndo umekaa unachambua biashara yako ili ujue next time utafanya nini. Kwa hapo utaandika hapa nime observe, labda hapa kwenye hizi sales utaandika hapa nime observe kwamba mauzo yalikuwa hivi siku fulani, siku fulani yako hivi, kwa hiyo next time nita improve hichi na hichi, kwa sababu advantage ya kufanya analysis inakusaidia kufanya decision ya ambazo zitasaidia biashara yako kukua, kwa sababu ukiwa unafanya kitu kile kile maana yake utakuwa unapata matokeo yale yale. Lakini ukishakuwa na graph kama hivi na template kama hii, unakuwa una uwezo wa kuona kitu, kwa hiyo inakuwa inakusaidia kufanya decision tofauti ili ziweze kukuletea mabadiliko kwenye biashara yako, kwa sababu huwezi kupata mabadiliko kama kila siku unafanya kitu kile kile. Kama bidhaa hapo unaona kabisa haijauzika, lakini wewe unaendelea kila siku kufanya kitu kile kile, unaiagiza tu, maana yake huwezi kupata matokeo tofauti. Lakini kupitia hizi data ndio zinakusaidia sasa kufungua macho, ndio unakuwa unaona aha, okay, kumbe shida iko hapa, kwa unaenda unarekebisha. Kwa utakuja utaona graph zote zile za Boxer, Simulate, TVS zote utakuwa unajaza hapa unachokiobserve. Hivi ndo makampuni makubwa, biashara kubwa zinavyochambua taarifa, na ndio maana brandi zao zinazidi kukua. Wanakuwa wanafanya analysis ya product, wanaangalia ni product gani imeuzika, imeuzika sana bara gani, labda imeuzika sana Afrika au wapi hivyo. Sawa. Kwa hiyo hapo utaona hapa ndio graph yetu ya mwisho. Kwa kufanya analysis itakusaidia biashara yako kukua. Hakuna biashara kubwa ambazo zimekuwa hawafanyi data analysis, haipo. Brandi zote kubwa kubwa, makampuni yote international yana mifumo na system ya kufanya data analysis ili wajue ni product ipi imeuzika sana, ipi imeuzika wapi, gharama nyingi zimeingia wapi, ili tuweze kupunguza hivyo. Kwa hivyo unatakiwa na kuendesha biashara yako. Kwa hiyo kama unafanya biashara ya pikipiki, hii template itakusaidia sana. Share video hii na mtu ambaye unajua anahitaji hii template, unajua mtu anafanya biashara ya kuuza spare za pikipiki, share naye hii template au mtagi hapo kwenye comment hapo, atakuja akiingia kwenye Instagram yake, kwenye TikTok yake au YouTube, ataona hapo ametagiwa, kwa hiyo itamsaidia. Lakini pia kama unafanya biashara nyingine yoyote, ingia kwenye page yetu, tuna template nyingi sana na tunaendelea kupost za biashara tofauti tofauti. Karibu sana.